Matokeo haya unaweza hata ukachinja mbuzi kwa furaha uliokuwa nayo mwana Simba. Ni matokeo mazuri mno kupata sare ya bila bila ugenini kwa aina ya wapinzani kama Al Ahly, kwa sababu uwanjani walikuwa wanatisha aina ya wachezaji waliokuwa nao, lakini jukwaani ndiyo balaa. Walikuwa na mashabiki 50,000 ambao wanapiga kelele muda wote, wanashambulia muda wote, na kuna wakati kama wanakuja kupiga kona ama kama yamefanyika maamuzi yoyote ya mwamuzi na hawajapendezwa nayo, wanarusha chupa uwanjani. Kwa hiyo unatoka bila bila kwenye aina hiyo ya mchezo. Hayo ni matokeo makubwa sana, ni matokeo mazuri mno kwa upande wetu. Tulikuja hapa tukiwa na option tatu. Ya kwanza ni kupata ushindi, ya pili ni kupata sare, ya tatu kama ni kupoteza basi kwa maji ndogo ya magoli. Mungu amesaidia, tumepata option ya pili, yaani ya kupata sare ya bila kufungana. Ni matokeo mazuri, na mechi hizi zenye maamuzi ya dakika 180 unapopata aina hii ya matokeo, maana yake inakupa sasa fursa ya kwenda kujipanga vema katika mechi ya marudiano. Hii maana yake ni kwamba dakika 90 za hapa Tripoli hazijamnufaisha mgeni wala mwenyeji, lakini kwa mgeni tunayo faida kwa sababu tuna dakika 90 za kwetu. Hizi zilikuwa za kwao, tunazo za kwetu za Benjamin Mkapa za kwenda kuamua tufanye kitu gani. Kwa hiyo ni matokeo mazuri na kila mwanasimba anapaswa kujivunia pakubwa kwa aina hii ya matokeo, kwa sababu yanatupa nafasi nzuri katika mechi ya marudiano.